Wapenzi watazamaji, maonyesho haya hapa Tanga amepata bahati ya kutembelewa na baadhi ya wakuu wa vyuo. Kama hapa mnavyomuona ni mmoja wa wakuu wa vyuo, ni mkuu wa chuo cha TIA.
Jina langu ni Profesa William Amos Palangyo, ni mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania ambayo pia inajulikana kama Tanzania Institute of Accountancy.
Okay, asante sana Profesa Palangyo.
Yeah.
Kwanza umeona nini? Kwa sababu nimekutana na wewe unatembelea mabanda mengine mengine kabla hatujafika bandani kwako.
Kwanza nimefurahishwa sana, nimeona mabanda mengi na kama ambavyo mnafahamu theme kubwa ya leo na wiki hii ya maonyesho ni masuala ya ubunifu, ujuzi na taaluma nzima inayohusiana na mambo ya ubunifu. Na nimefurahishwa zaidi hasa na wanafunzi wa vyuo mbalimbali, jinsi ambavyo wameweza kuyaweka yale mambo wanayojifunza darasani katika hali ya vitendo zaidi na kutuonyesha jinsi ambavyo yanaweza kutatua matatizo ya kiuchumi na ya kijamii ambayo yanawakabili Watanzania.
Na kwa kweli banda lako la TIA ni moja ya mabanda ambayo yamefanya very good branding, lazima tukubali, unaweza ukaona.
Ndio.
Sasa tuingie kidogo kwenye banda lako, utuambie kidogo nyinyi TIA mmetuletea nini hapa.
Sawa. Yeah. Sawa sawa. Karibu sana ndugu mtangazaji kwenye banda letu la TIA. Kama mnavyoona hapa, hawa ni wanafunzi wetu. Wanafunzi wetu wameweza kuonyesha jinsi ambavyo masomo wanayoyasoma yameweza kubadilishwa kuja kwenye hali halisia. Kwa mfano hapo unamuona kijana huyu ambaye ameweza kuwaleta wauza korosho sasa pamoja kwa kutumia mtandao, na iwe rahisi kuweza kupata huduma hizi zote bila kwenda Mtwara au Lindi. Ukiwa hapa hapa unapata, unaingia kwenye mtandao na unapata korosho zako na unapata pia product ambazo zinatokana na korosho.
Hatimaye TIA sasa inawafundisha watu kutoa solutions za problem ambazo zinatukabili. Kama hapa sasa mmekuja na watu wa korosho kabisa na wanakuja, tutakuja kuongea nao baadaye. Na kipi kingine ambacho mmetuletea?
Nashukuru sana. Ukiacha vitu vingine pia tumetoa fursa kwa wanafunzi wanaotaka kujiunga na TIA. Kama unavyofahamu, TIA ni kati ya vyuo vikubwa. Ukiondoa taasisi ya nyingine mbili labda, sisi ni taasisi ya tatu kwa kuwa na wanafunzi wengi. Kwa hiyo tumewaletea wananchi wa Tanga na Watanzania wote huduma zinazopatikana kwenye taasisi yetu kwa maana ya udahili, lakini pia kuuliza baadhi ya masomo na wazazi pia waweze kujua tunafundisha nini.
Labda la mwisho, kwa vile ni mkuu wa chuo cha tatu kwa ukubwa wa Tanzania, una wito gani sasa kwa Watanzania wadau wako kuhusiana na ushirika wa TIA kwenye maonyesho haya?
Wito wangu mkubwa ni kuwaomba waje TIA. TIA kwanza tunazo kampasi 7 sasa hivi. Unaweza ukaja Dar es Salaam, Mbeya, Mtwara, Singida, Kigoma, Mwanza na Zanzibar. Na kote kule utapata huduma zetu, na huduma zetu zinaanza kuanzia mafunzo ya cheti hadi mafunzo ya shahada ya uzamili kwa maana ya masters program.
Rafiki yangu Profesa Adolf Mkenda, na kuomba sana watu kama TIA, hebu wape special incentive kwa kudumisha muungano, kwa sababu ni vyuo vichache mno ambavyo viko mpaka Zanzibar. Imekuwaje mmeenda mpaka Zanzibar?
Kimsingi kwanza chuo chetu ni chuo ambacho ni cha kimuungano. Kwa hiyo tumeona tumetoa huduma kwa muda mrefu kama miaka 50 hivi kwa bara. Ilipofika mwaka jana tukaona ni vizuri sasa tuvuke maji. Kwa hiyo sasa hivi tunapatikana Unguja, Michenzani Mall, na tunatoa tayari pale mafunzo ya masters program kwa upande wa utawala, uhasibu na procurement. Unaweza kuja saa yoyote baada ya kazi jioni na ukasoma shahada yako. Asante sana.
Asante sana, mimi naomba nikuruhusu. Hawa TIA wamekuja na baadhi ya wabunifu wao, hebu tuwasikilize baadhi ya wabunifu. Mnaweza mkaona huyo bwana atajitambulisha jina, utuambie ubunifu wako wewe ni nini.
Sawa. Mi kwa majina naitwa Clivet Steven, nipo mwaka wa tatu, nasoma Marketing and Public Relations. Nakuja ubunifu wangu ni app ambayo inapatikana kwenye simu ambayo inaitwa Dala. Dala ni application ambayo ina deal na real estate activities, ambapo kwa sasa tumejikita katika upangaji na upangishaji wa nyumba, ambapo kupitia Dala inakuwezesha wewe kama mtafutaji wa nyumba, ofisi ama frame kuweza kupanga, kutafuta chumba ama frame na kupangisha bila malipo ya udalali wala usumbufu wowote. Ama kwa upande wa pili, kama wewe ni mwenye nyumba, una nyumba na unahitaji wapangaji, platform ya Dala inakuwezesha wewe kuweka nyumba yako katika platform ya Dala bila malipo yoyote na kufikia wateja wengi zaidi. Na uzuri zaidi, Application ya Dala ina lugha mbili ambapo ni Kiswahili na Kitanzania, ni Kiswahili na Kiingereza samahani, ambapo ni mikoa yote Tanzania bara na visiwani.
Sawa.
Ndio.
Wapenzi watazamaji, kiukweli watu wanaoitwa madalali ni headache. Dalali anapangisha nyumba yako, anataka alipwe kodi ya mwezi mmoja kutoka kwako, alafu na yule mpangaji naye anatakiwa lazima mlipe dalali kodi ya mwezi mmoja. Ukitaka kupanga nyumba ukaamua haukubali tena bei ya dalali, dalali inapaisha bei, alafu kile cha juu chote anakuambia cha kwake. Sasa hii programu ni nzuri, haina dalali wala hamna malipo ya ziada.
Kwa majina naitwa Paul Ruben Richard, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Taasisi ya Uhasibu Tanzania, kampasi ya Mtwara. Mimi nimekuja na bunifu za aina mbili, lakini leo ningezungumzia bunifu ya aina ya kwanza. Bunifu yangu inaitwa Cashnuts. Hii ni online platform ambayo inasaidia wakulima na wafanyabiashara kuweza kuwalink na kuwakutanisha na soko. Hii ni online platform ambayo inamsaidia sasa mkulima au mtumiaji wa hii bidhaa ya korosho kuweza kuaccess kupitia simu yake au kupitia kompyuta yake pasipo kufanya physical movement. Inamrahisishia mteja, inamrahisishia mkulima kuingia kwenye mfumo wetu na kumtafutia soko Tanzania nzima au worldwide kwa ujumla. Sasa hii inarahisisha kwamba wale wanao process hizi korosho kuweza kutuvisit na kube registered kwenye mifumo yetu, kuweza kuwasaidia Watanzania kupata bidhaa kama hizi, ambao hii ni bata ya korosho, pia kuna roasted korosho iko hapa. Lakini si hivyo tu, tunao unga ambao unatokana na zao la korosho ambao ni huu hapa. Utaupata wapi? Kupitia mfumo wetu Cashnuts. Asante.
Kwa majina naitwa Enoch Pishon William, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Mimi leo hii nimekuja na mifumo miwili, lakini kwa muda huu nitauelezea mfumo mmoja unaitwa BorderChap. BorderChap ni app ya kwenye simu ambayo nimeiunda kwa niaba ya kutatua swala la usalama. Ndani ya BorderChap kutakuwa kuna huduma kuu mbili. Huduma ya kwanza itakuwa na uwezo wa kumuunganisha raia yoyote mahala popote na dereva ambaye amesajiliwa na ana vigezo vya kuwa dereva bure bila malipo. Lakini pia itakupa uwezo wa wewe kumripoti endapo utakuwa kuna changamoto, labda hajavaa helmet au yuko spidi, utamripoti na taarifa yake itakuja moja kwa moja sehemu alipojisajili. Lakini pia kwenye hii BorderChap tumeweka button ambayo hiyo button ukiibofya itachukua taarifa zako na kuzituma polisi. Kwa nini nazituma polisi? Batani hii ni button ya kuomba msaada wa polisi, kwamba endapo uko nyumbani, uko barabarani, una shida ya kiusalama, utabofya batani hii. Ukibofya batani hii itaenda kituo cha polisi ambacho kiko jirani na wewe ulipo, then wao ikifika ile notification kwao, wakiigusa itaonesha mahala ulipo ndani ya sekunde moja. Kwa hiyo maanake itapunguza ile hali ya kujielezea, kuwaelekeza sehemu ulipo. Asante.